Habari Ali Kamwe, tueleze tumemalizana na kampeni ya kucheza mechi yetu dhidi ya TP Mazembe, ushindi umepatikana. Bila shaka focus ni kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya KMC wa ligi ambao ni mchezo muhimu kwelikweli katika kuhakikisha tunakwenda kutetea tena ubingwa wetu. Maandalizi yakoje?
So far maandalizi yako vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ari kwenye kikosi chetu ipo juu kabisa. Ushindi dhidi ya TP Mazembe umetuongezea pia morali, umetuongezea kujiamini zaidi kwenda kutafuta alama tatu za kufanya vizuri kwenye mechi za ligi. Tunafahamu KMC ni timu sumbufu, ni timu ngumu, hata kushinda mechi dhidi yao inabidi uwe kwenye performance yako bora kabisa, kwa sababu ni timu yenye benchi la ufundi zuri, ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisi tunajiandaa vizuri kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mchezo huo. Maswali yamekuwa mengi kuhusu mchezaji wetu Kennedy Musonda, ilionekana ametoka akiwa anachechemea kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe. Atakuwepo kesho, itakuwaje na nini? Niwaambie mashabiki wa Young Africans, kwa mujibu wa ripoti ya jopo letu la madaktari kiongozwa na Dr. Moses Etutu, Musonda amepelekwa kufanyiwa vipimo na imeonekana mgongano ambao alipata wa mguu sio shida kubwa sana. Kwa hiyo atakosekana kwenye mchezo wa kesho, lakini ni jeraha ambalo haitakuwa lina athari kubwa kuelekea mchezo wetu dhidi ya Bamako kule Mali. Daktari ameshauri apumzike siku 3, baada ya hapo atarejea mazoezini. Kwa hiyo niwatoe hofu mashabiki wa Young Africans, haikuwa injury kubwa, na kwa ushauri wa madaktari ameshauri pia apumzike kwa mchezo wa kesho na awe tayari kwa mchezo wa Bamako. Ukiondoa Musonda, wachezaji wengine wote wa Young Africans wako fit na wako tayari pia kwenye mchezo huu dhidi ya KMC. Mchezaji mwingine ambaye alikuwa na injury ya muda mrefu kama unakumbuka, ukimuondoa Msheri, ni Wonder Kid Dennis Nkane. Nkane kwa mujibu wa taarifa yake na yeye anaweza kurejea wiki inayofuata. Kwa hiyo Dennis Nkane amebakisha siku 6-7 kumaliza session yake yote ya injury, na baada ya hapo Mwenyezi Mungu akimjalia kheri atarejea kwenye mazoezi pamoja na timu kuwa tayari kuipambania Young Africans. Kwa hiyo kwa hali ya kikosi ripoti kamili iko hivyo. Tusubiri sasa mchezo wenyewe, game plan ya Profesa Nabi, tuone tunaingiaje kutafuta alama tatu dhidi ya KMC.
Sawa, una umuhimu gani mchezo wa kesho dhidi ya KMC? Tuna mbio, tunaongoza mbio hizi, tunaongoza usukani kwenye ligi ya NBC. Niambie umuhimu wa mchezo wa kesho ambapo shabiki akisikia pengine atashawishika sana kuja uwanjani.
Ni mchezo mgumu na ni mchezo muhimu kwa sababu point tatu za kesho tukizipata inshallah zitatusogeza juu zaidi kwenye msimamo. Tofauti sisi na mtu anayetufuatia ni alama 6. Kwa hiyo hatutakiwi kuslip hata kwa bahati mbaya, kupata sare au kupoteza mchezo. Lazima twende na focus ya kuchukua alama tatu ili ile gap lisipungue. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama ya Young Africans, tulikobakiza sasa hivi hapa hakuna mchezo ambao wachezaji wako hawakuhitaji uwanjani. Wanakuhitaji uje kwa wingi, uje uwashangilie na uwape support kuhakikisha tunashinda kila mchezo, ili ikifika mwezi wa 5 kule tunapoanza kusherehekea mafanikio yetu, na wewe unakuja pamoja kusherehekea ukijua kabisa ulitoa mchango wako aidha kwa kununua jezi, kwa kujisajili kadi yetu ya wanachama, kujisajili labda kuwa shabiki au kuja viwanjani kwa wingi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, kesho pia players wetu wanatuhitaji. Kumekuwa na hii kauli kwamba mechi hii si hatupo nyumbani, kwa hiyo mapato atachukua wengine, tukija wengi itakuwaje? Sisi Alwatan hapa tulipofikia sasa hivi hatu focus na mapato, tuna focus na point tatu. Mapato hacha wachukue watu wengine, sisi tukachukue alama tatu. Na hizi alama tatu ni alama ambazo tunataka tuzitafute wote kwa pamoja. Viongozi tuweke juhudi zetu, benchi la ufundi waweke ujuzi wao, wachezaji waweke jasho lao kwenye pitch, na mashabiki jukwani waweke nguvu yao kuisupport team. Kwa hiyo wewe usijali kwamba Yanga yupo nyumbani, Yanga yupo ugenini. Yanga ilipofikia sasa hivi inakuhitaji sana mchezaji wake wa 12 uwanjani kwa ajili ya kwenda kushangilia. Mechi ni Mazembe, ile atmosphere ya pale ilikuwa ni bora kuliko mechi zote ambazo tumecheza sisi msimu huu. Mashabiki walikuja na mzuka mwingi, walishangilia sana, vibe ilikuwa lipo juu.
Kesho kwa sababu mechi itakuwa saa 10, kwa vitochi havitawashwa. Mechi itakuwa saa 10 jioni pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo waje kwa wingi, tusherehekee, tuisukume timu yetu tupate point 3, tuendelee kufanya vizuri. Lakini kubwa kabisa, kumekuwa na tabia mashabiki wa Young Africans wanakuja uwanjani bila jezi. Au kama watakuja na jezi basi ni mijezi ambayo sio rasmi za klabu. Hii sio tabia nzuri na haikuheshimishi wewe kama shabiki na mwanachama Young Africans. Ili wewe uheshimike kuwa shabiki na mwanachama Young Africans, lazima kwanza uwe na kadi yako ya kujisajili kwamba wewe ni mwanachama au shabiki. Lakini la pili, lazima uwe na kit original ya club, jezi original ya club ambayo utaivaa kuwa pride na timu yako, kujivunia timu yako, alafu unakuja Benjamin Mkapa. Baada ya ushindi wa juzi, leo hii ukivaa jezi ya Yanga, hata ukiwa unaendesha gari, traffic anakusimamisha sio kwa sababu ya makosa, anakusimamisha akusalimie tu, bwana mwananchi, hongera, umeliheshimisha taifa, endelea na safari. Kwa hiyo ukivaa jezi ya Yanga wakati huu, kuna hali fulani hivi ya heshima na kujiheshimisha klabu yako unakuwa nayo. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, uongozi wao kutambua hiyo heshima ambayo inatakiwa ipatikane sasa hivi mashabiki wetu kuvaa jezi kuja uwanjani. Hizi jezi za kijani ambayo kwa mujibu wa tafiti, kwa mujibu wa research zilizofanywa na wataalamu wa kit barani Afrika, hii ni jezi ambayo imeshika nafasi ya pili kwa ubora barani Afrika. Hii jezi ya kijani ya Young Africans. Ngoja nikutolee hapa uionyeshe. Bonge moja ya jezi, kuanzia designing yake, cutting yake.
Hii wewe unayo hii?
Nayo kaka, hii jezi ya kijani. Yes. Umeona hii jezi?
Nikajua umegawa.
Hapana. Umeona hii jezi ya kijani? Umeona hii cutting yake hii jezi? Umeona? Yaani ni jezi bora kweli kweli, muundo wake, kitambaa chake, design yake, bonge moja ya jezi. Hii imeshika nafasi ya pili kwa ubora wa jezi za msimu huu barani Afrika. Sasa ni bosi Ghalib Said Mohamed, rais wa klabu ya Young Africans, Engineer Hersi Said, wakaniambia, Ali, tunataka tutoe zawadi kwa mashabiki wetu.
GSM.
Na hii zawadi ni kushusha bei jezi yetu, tuweke ofa. Hii ni ofa kwa sababu tu ya kumpiga Mazembe. Sasa mashabiki wetu wao wanakuja viwanjani wamevaa jezi wamependeza. Kwa hiyo hii jezi ya kijani kuanzia sasa hivi ambavyo unanisikia afisa habari inazungumza, kwenye maduka ambayo jezi ya Young Africans inauzwa, hasa duka la Sunderland the Only One pale Kariakoo, jezi hii ya kijani ukifika usitoe tena 35,000. Mwambie nimemsikia afisa habari wa Yanga anasema jezi yetu bora ya kijani ofa yake sasa hivi ni shilingi 15,000. Mpe 15,000 akupe jezi yake. Na unaponunua rekodi, chukua simu yako rekodi, e bana, nimepata jezi yangu hapa kwa Sunderland the Only One kwa shilingi 15,000 na kwenda kupendeza kwa ajili ya mchezo wa kesho na kwenda kupendeza kila ninapokuja uwanjani. Tumie video, sisi tutaipandisha. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, jezi hii kuanzia sasa hivi tumepewa ofa rasmi, jezi hii itauzwa 15,000. Bonge moja ya kiti mzee.
Bwana.
Yaani jezi kwanza haichoshi. Yes. Yaani haichoshi, kati yake iko vizuri, na hao wataalamu wa jezi wenyewe ndio walifanya research wakatuambia hii jezi ni one of the best.
Wataalamu wa jezi ndo wanaitwaje?
Ni kampuni moja ya kufanya research, jina lake nimeisahau, lakini ndio walifanya research na tafiti zilitoka kabisa mtandaoni wakieleza ubora wa jezi hii ya kijani ya Young Africans na wakitaja kwa nini imekuwa bora. Kwa hiyo tuwaambie mashabiki wetu kuanzia sasa hivi mzigo utaupata kwa shilingi 15,000. Ni ofa ili wewe upendeze, uheshimike, uwe mwanachama na mshabiki wa Young Africans ambayo umeiheshimisha taifa ukiwa na jezi yako. Kwa hiyo kwenye mchezo wa kesho naamini kabisa mashabiki wa Young Africans, kitu cha kwanza mnataka tukione, waje na jezi zao wamependeza. Na jezi ya kijani imeshuka bei, kwa hiyo twende sasa tukainunue kwa wingi.
Inshallah wananchi watakuja, wanavyojua wanavyopenda vitu vyao watakuja. Eh bwana, KMC wana basi bwana.
Wana basi?
Basi jipya wamepewa. Na NBC Premier League na benki ya NBC bila shaka.
Aha.
Haujapata hizi habari?
Sijazipata bana.
Baba wana ndinga kubwa.
Sijazipata bana. Wenye basi wengine si walichukua ngapi pale? Kuna watu walikuja pale na nini ile Iriza.
Eliza.
Faridi akawanyamazisha pale. Kwa hivyo kama mabasi yana faida waje waliweke nyuma pale. Limzuia Yani waweke basi lao pale Aziz Ki akipiga.
Watapaki basi.
Na unajua Mayele hivi umeona fomu ya Mayele sasa hivi? Umeona fomu yake?
Yaani Mayele sasa hivi anamaliza mechi ya fungi, lakini watu wote kuanzia Yanga mpaka timu nyingine wanasema yule jamaa ni bonge la striker. Namna ambavyo anajitoa kwa ajili ya timu, namna ambavyo anahaha kulia kushoto, ana drop chini kutafuta mipira, dribbling yake lijuzi ile goli la tatu na Mazembe, dribbling yake aliyoifanya baada ya Clement kupokonya ule mpira, alivyokuwa anakimbia. Unajua ni washambuliaji wachache wanaweza kukimbia kwenye spidi hilo akiwa anaokota mpira na mpira hauendi mbali. Wako washambuliaji hapa, touch ya kwanza ya pili kwa kibendera, mpira umetoka na kuwa goal kick. Amedribble ule mpira, spidi ni kubwa na mpira unakwenda. Akafaint kidogo, beki akaenda huko, Aziz Ki akafanya movement, gap ikaonekana, pasi ikaenda kwa Rashford wa Kongo. Touch moja.
Haya.
Wananchi tukainuka. Kwa hiyo ile fomu ya Mayele shekhe, anatafuta bao. Sasa hivi anaendelea kuassist, anaendelea kucontribute hizo chance, lakini bado Fiston Mayele anataka kuwapa zawadi ya kutetema wananchi. Kwa kama lile basi lina faida, waje waliweke pale mbele ya goli, ili Mayele akiwa anakuja akutane na vioo pale au na milango. Lakini inshallah sisi tunakwenda kutafuta alama tatu kesho.
Inshallah.
Inshallah.